Excellencies, invited guests, ladies and gentlemen,
Waheshimiwa marais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
have the honor and pleasure to read the joint communique.
ni heshima yangu kusoma sasa maazimio ya pamoja.
Allow me, Your Excellencies, to read it in English for the interests of the international community and the international media that is following today's event.
Naomba mniruhusu waheshimiwa marais nisome tamko hili kwa Kiingereza kwa ajili ya jumuiya ya kimataifa, lakini pia vyombo vya habari vya kimataifa ambavyo vinafuatilia tukio hili leo.
This is a joint communique between the President of the United Republic of Tanzania and the President of the Republic of Rwanda,
Haya ni maazimio ya pamoja kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Uganda. So, samahani.
Uganda, on the implementation of the East African Crude Oil Pipeline,
Kuhusu utekelezaji wa mradi wa mafuta ghafi
in short, EACOP,
ambao unajulikana kwa kifupi kama EACOP.
the project that has been signed today on the 29th May 2021 at the State House in Dar es Salaam, Tanzania.
Mkataba huu ambao umesainiwa leo tarehe 20 mwezi Mei hapa Ikulu ya Dar es Salaam, Tanzania.
The communique reads as follows.
Na maazimio haya pamoja yanasomeka kama ifuatavyo.
Noting that on 12th May 2021, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, invited His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda,
Kwa kutambua kwamba tarehe 12 mwezi Mei mwaka 2021 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimwalika Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda.
Her Excellency invited His Excellency Kaguta Museveni to attend and witness the signing ceremony of the host government agreement between the government of the United Republic of Tanzania and the EACOP company on the 20th May 2021 at the State House, Dar es Salaam, Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Tanzania alimwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda kuja kuhudhuria na kushuhudia kusainiwa kwa mkataba wa uwenyeji wa mradi nchini Tanzania kwenye Ikulu ya Dar es Salaam ambapo ilikuwa ufanyike tarehe ya leo tarehe 20 mwezi Mei.
Recalling that on 26 May 2017, the governments of the United Republic of Tanzania and the Republic of Uganda signed the Intergovernmental Agreement, IGA, on the implementation of the East African Crude Oil Pipeline EACOP project.
Ikikumbukwa kwamba tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2017 serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda walisaini mkataba wa pamoja wa kiserikali kuhusu utekelezaji wa mradi wa mafuta ghafi EACOP.
Noting the commitments made by His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda,
Kwa kutambua pia yale ambayo aliyatamka Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda,
during the signing ceremony of the host government agreement between the government of the Republic of Uganda and the EACOP company and other related agreements signed on 11th April 2021 at the State House in Entebbe, Uganda.
Aliyosema wakati wa kusaini mkataba kati ya serikali ya Uganda na kampuni ya EACOP pamoja na mikataba mingine iliyofanyika tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 2021 nchini Uganda.
Further noting the commitments made by Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, during the signing ceremony of the host government agreement between the government of the United Republic of Tanzania and the EACOP company today on 28th May 2021 at the State House in Dar es Salaam, Tanzania.
Kwa kutambua pia ahadi ambazo Mheshimiwa Rais wa Tanzania amezitoa wakati wa kusaini mkataba huu hapa Dar es Salaam tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2021 kwenye Ikulu ya Dar es Salaam.
Commending the government of the United Republic of Tanzania for signing the host government agreement and the EACOP company, and applauding both governments for resolving amicably all outstanding issues related to the EACOP project,
Kuipongeza serikali ya Tanzania kwa kusaini mkataba kati yake na kampuni ya EACOP na pia kuzipongeza serikali zote mbili, Tanzania na Uganda, kwa kufikia mwafaka katika masuala mbalimbali ambayo yalikuwa na utata.
reaffirming their commitment to deepen bilateral cooperation in other areas of mutual interest, including trade, infrastructure, transport, social affairs, and the East African cooperation.
Kwa kuthibitisha utayari wao tena wa kuendelea kushirikiana katika maeneo mengine zaidi ikiwemo biashara, miundombinu, usafirishaji na masuala mengine ya kijamii.
And now, therefore, the two heads of state agree and direct
Hivyo sasa wakuu wa nchi na serikali hawa wawili wanakubaliana na kuelekeza kama ifuatavyo:
that each state take all necessary steps required and provide unequivocal support and commitment to realizing and implementing the strategic East African Crude Oil Pipeline, EACOP project,
kwamba kila serikali ichukue hatua madhubuti za kuunga mkono na kuonyesha dhamira ya dhati ya kuharakisha utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati.
and that upon conclusion of today's event, the two heads of state declare the launch of the project activities.
Na baada ya kumaliza tukio hili la leo, wao kuwa nchi wawili watatangaza kuanza kwa shughuli za mradi.
So this is done here in Dar es Salaam on the 20th day of May 2021.
Maazimio haya ya pamoja yamefanyika leo hapa Dar es Salaam tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2021 hapa Ikulu ya Dar es Salaam.
I thank you, Your Excellencies, and congratulations on this milestone activity. Thank you very much.
Nawashukuru sana waheshimiwa marais na nawapongeza sana kwa hatua hii ya kihistoria.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula kwa tamko hilo la pamoja. Waheshimiwa marais, sasa kinachofuata ni kutia saini tamko hili la pamoja, na niwaalike makatibu wa waheshimiwa marais kupeleka nyaraka za kutia saini kwenye tamko hilo. Wakikamilisha kutia saini, makatibu wa waheshimiwa marais watabadilishana nyaraka na ndio itakuwa mwisho wa zoezi hili la kutia saini. Kama itawapendeza waheshimiwa marais, baada ya kukamilisha kutia nyaraka, wawakabidhi nyaraka hizo, msimame na kuzionesha kwa ajili ya kumbukumbu nzuri ya picha.
Wakati huo nitaomba makatibu wa marais msimame pembeni ili msiingilie picha ya viongozi. Naam, sasa makatibu wa marais naomba mbadilishane nyaraka. Mzirudishe kwa waheshimiwa marais kwa ajili ya kutia saini tena. Baada ya hatua hiyo, makatibu wa marais mtabadilishana tena ili kila mmoja awe na folda yake. Ulionayo katibu wa Tanzania ni folda ya Mheshimiwa Rais Museveni, na iliyopo kwa katibu wa Rais Museveni ni folda ya Mheshimiwa Rais Samia. Naomba sasa mbadilishane. Asanteni sana. Naomba sasa folda hizo muwakabidhi waheshimiwa marais ili waweze kusimama na kuzionesha kwa viongozi waliopo hapa na Watanzania wote na Waganda wote wanaoshuhudia tukio hili. Tuwapigie makofi mengi sana. Asanteni sana waheshimiwa marais. Asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu viongozi wote tuliopo hapa, tumekamilisha zoezi letu la utiaji saini.